Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Tunakwenda bado tuko Bethlehem, na leo tunakwenda kuangalia mahali alipozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nakumbuka wasomaji wa Biblia kwamba Mariam na Yusuf Mariam alitokewa na malaika akiwa Nazareth, ambako alikuwa ameposwa na Yusufu, Yusufu wa mbali za Daudi. Kipindi cha Kaisari Augusto alitoa amri watu waende kuhesabiwa. Kipindi hicho Mariam akiwa ni mjamzito akatoka na Yusufu, wakatoka Nazareti, sasa wanakwenda Bethlehemu nyumbani kwa Yusufu kwenda kuhesabiwa. Kama unakumbuka, nimesema waziwazi Mariam kwao anakozaliwa ni Yerusalemu, tuliona kwenye kipindi cha 12, lakini Yusufu anakozaliwa ni Bethlehem. Kwa mahali hapa sa Bethlehem, Mariam akafika na Yusufu, kwa sababu watu wote walikuwa wamerudi kwao kuja kuhesabiwa. Kwa mahali hapa hawakupata mahali pa kulala kwenye nyumba za wageni, ndipo Mariam akaenda na Yusufu wakapata kwenye hori la ng'ombe, kwenye zizi. Kwa zizi hili limejengewa kanisa kubwa kama unalivyoona kanisa la Bethlehem ambako Yesu alizaliwa. Taingia ndani, takwenda kuona maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni mahali alipozaliwa Yesu. Inaitwa kwenye goroto. Goroto ambako Yesu alizaliwa panaitwa eneo takatifu ambako Yesu alizaliwa. Kumejengewa kanisa kubwa mpaka leo. Mpenzi mtazamaji, sasa hapa naingia kwenye kanisa la Bethlehem, mahali ambako Yesu alizaliwa, na kundi la Watanzania tunaingia sasa ndani humu ambako ndiko hori la ng'ombe, lakini limejengwa kanisa kubwa. Kwa ni vizuri sana kwa Wakristo kuja mahali hapa kwa ajili ya kuiona mambo makubwa ya kimungu haya. Wapenzi watazamaji, hapa tunaingia kwenye hori la ng'ombe ambako Yesu Kristo alizaliwa. Hori ndilo hili. Unaona watu wa mataifa mbalimbali wanashuka, na hawa ni baadhi ya Watanzania ambao tumekuja sasa, ndo tunaanza kuingia kwenye hori la ng'ombe. Fuatilia. Tunashuka sasa kuingia katika hori la ng'ombe ambako Yesu alizaliwa. Ni hapa chini.
Sasa tunashuka taratibu taratibu, tunashuka. Ndio tunaingia holi la ng'ombe hili sasa. Kristo alikozaliwa, Kristo alikozaliwa ndio nyota ambako Yesu alizaliwa hapa, ndio hapo kama unavyopaona mpenzi mtazamaji, hapa ndipo Yesu alipozaliwa.
Don't put your leg. The manger there.
Hapa pamepambwa, pako decorate, lakini ndio hapo.
The manger right.
Hapa ni mahali Yesu alipozaliwa kwenye nyota hii, mahali Yesu alipozaliwa, na pale ndipo alipolazwa kwenye hori la ng'ombe, kwenye hori la ng'ombe.
The manger visit right. You can move, please, sir. To right. Okay. 2 by 2, 2 by 2. 2 by 2. The manger right, sir. Down. The manger. Holy place. This is the cave. Okay.
Yang sudah, please ikut sama saya.
Next, next. Visit the manger. Don't forget to visit the manger.
Mpenzi mtazamaji, hili ndio Yesu alipozaliwa, alikwenda kulazwa hapo. Alizaliwa pale, akaenda kulazwa hapo. Kwa hilo ndio holi la ng'ombe la original yake ndio hili. Juu amejenga kanisa, lakini chini kuna holi lile kama ilivyokuwa zamani, na unaona baadhi ya Tanzania wanaangalia mahali pale na kupiga picha. Asante. Na kanisa hili huwa linasaliwa mara moja kwa mwaka kipindi cha sikukuu ya Krismasi. Lakini Bethlehemu humu humu kuna eneo ambalo kuna shimo kubwa ambalo Herode alipokuwa amewaambia wale mamajusi wa mashariki kwamba watakapokwenda kumsujudia mtoto, wakishamuona mtoto warudi. Wale mamajusi wakatokewa na malaika wakiwa Bethlehem, wakaambiwa msirudi. Hawakumrudia Herode. Herode akaona kwamba amedhihakika, ndipo akaamua kuua watoto wachanga, na watoto wale wachanga walikuwa wananyang'anywa wazazi wao, wanakuja kutupwa kwenye shimo hili unaloliona linaitwa shimo la huzuni, shimo la uchungu, ambako watoto waliuawa humu ndani ya shimo. Ndipo sasa Herode akatoa amri ya kuwaua watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 2 ili kutimia ile andiko la Yeremia 31 ule mstari wa 15. Biblia inasema, Bwana asema hivi, zuia sauti yako. Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa watoto wake kwa kuwa hawako. Wale watoto waliuawa. Hili ndio shimo nilikuwa namwambia, ndiko walikuwa wanatupwa huku chini. Kwa hiyo inaitwa Silent Hole kwa sababu watoto wale wachanga waliuawa wakatupwa huku chini. Kwa hiyo imewekwa hapa kama kumbukumbu kwa uharibifu ama mauaji yale ambayo aliyafanya Herode alipokuwa amekwenda kule akamkuta mtoto hayupo. Kwa hiyo sasa akaamua kwa wanawanyang'anya wazazi wote watoto kuanzia mwaka 0 mpaka 2 wakawatupa humu ndani kwenye shimo hili.
One other thing,
Lakini hapa hapa Bethlehem ndipo alipofia mwanatheolojia mkubwa aliyeandika Vulgate la Kilatini anaitwa Jeronimo Heronimo. Mahali hapa yeye alikuwa ni padri wa Kiitalia, alikuja kugeuza kutafsiri maandiko kutoka kwenye lugha ya Kiebrania au Kiaramu kwenda kwenye Kilatini. Biblia ya kwanza Kilatini iliandikwa na mwanatheolojia anaitwa Jeronimo Heronimo, na Jeronimo Heronimo amezikwa hapa Bethlehem na kaburi lake liko mahali hapa. Lakini jambo kubwa la msingi, Yesu alizaliwa Bethlehem, akakulia Nazareth, akafanyia huduma yake Kapernaum. Kwa maeneo haya ambayo Yesu alizaliwa yapo hapa, na kila mwaka tunatembelea kuyaona kama ulivyoona. Penzi mtazamaji wangu, nikukumbushe kwamba kila mwaka tuna safari na kila mwaka tunatembelea maeneo haya ya kihistoria. Lengo ni kutaka watu wa Mungu, unaposoma Biblia, Biblia iko hai na maeneo yapo, na tumeandika vitabu mbalimbali kuhusu historia ya kanisa na Israeli. Unaweza ukavipata ukapata kwa kina na maandiko ya ushahidi yanayoonyesha Bethlehem kuna nini, Bethlehem kuna nini. Unapokuja Bethlehem, haianzii kwa Yesu, inaanzia kwa Boaz, inaanzia kwa Perez, Inaanzia kina unakuja mpaka kina Daudi, walikuwa ni watu wa Bethlehem. Hata Daudi, hapa ndipo mahali ambako Daudi aliweza kupakwa mafuta na Samueli. Soma Samueli wa kwanza sura ya 15, sura ya 16, unaona Daudi anapakwa mafuta wapi? Bethlehem, ambako baba yake mzee Yese alikuwa anaishi. Kwa hiyo Biblia ina ushahidi na wa kimaeneo pia kuonyesha kwamba ni wapi na wapi ambako Kristo Yesu alizaliwa. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Amen.
Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.